Harmonize anataka kukichapa na Mwakinyo. Nikasema kwamba wakati nimekuona pale nikasema ngoja nipige story na MWARABU Fighter. Nataka tuzungumzie kwamba Harmonize kupambana na Hassan Mwakinyo, the champion boy katika masuala ya masumbwi. Unaionaje kwanza hiyo?
Mimi hapo nimeona kama hadithi au comedian kwa sababu Mwakinyo ndo bondia namba 1 Tanzania. Kwa hiyo anastahili heshima yake. Hata hivi inavyofanyika, mimi kila nikiviangalia naona ni comedian tu au kuna kitu kinatengenezwa, lakini heshima ya Mwakinyo ni kubwa sana kwenye upande wa ngumi. Kwa hiyo hawezi kuwa tu hata mtu katoka mtaani tu aje kumgusagusa Mwakinyo, ni kitu ambacho hakipo kabisa. Yes.
Kwa hiyo Hassan Mwakinyo inaonekana kwamba Hassan Mwakinyo bado hajakubali 100%. Kuna asilimia kama 40 hivi anataka kupambana, lakini 60% bado. Pengine kwamba endapo Hassan Mwakinyo akiingia ulingoni kupambana na Harmonize, heshima yake katika masumbwi, of course yeye ni moja kati ya champion mkubwa sana katika bara la Afrika, kupambana na Harmonize itamshusha thamani yake.
Kwanza mimi tunasema hata kwa hili swali unalouliza, mimi naamini kabisa haitatokea yani, kwa sababu kwa heshima ya Mwakinyo ni kubwa sana. Hii tu ni vitu tu ambavyo vinaonekana tu kwenye mitandao kushikana shikana, lakini Mwakinyo kwa hadhi yake, heshima yake na pale alipofika hawezi kusema asimame na Harmonize ulingoni. Ni vitu ambavyo havipo kabisa. Hata chama chenyewe cha ngumi hakitaweza kubaliana renki hiyo ya kusimama na Mwakinyo Harmonize. Kama atataka hivyo basi aache mziki kwanza, aanze kuonyesha jitihada huku chini, ili hata akija kusimama na Mwakinyo aonekane yes, anastahili kusimama na Mwakinyo. Kwa hiyo haya ni maneno tu yanaongelewa ongelewa ya kimtaa na wao wenyewe wanaofanya comedian, ni hivyo tu mimi ninachokiona. Yes.
Labda pengine Harmonize akataka bwana tupambane MWARABU Fighter, mimi naye tuingie ulingoni,
Maswali yako mzee. Okay, poa kausha. Uliza swali lingine.
anaweza?
Uliza swali lingine.
Mwarabu, tumeona sasa hivi umetoka kwa wasanii, sasa hivi upo na viongozi wa dini, watumishi. Pengine tata tujue kwamba umechukua uamuzi gani mpaka kuja huku. Either labda huku kuna mafanikio zaidi kwako kuliko huku.
Mimi nafanya kazi na watu wote na wale ambao wanaojitambua au wanaotambua umuhimu wangu, na mimi ndo nakuwa nao bega kwa bega. Nimefanya kazi sana kwa muda mrefu na wasanii, lakini mpaka sasa hivi nafanya nao kazi kwa sababu mimi na kampuni ambayo inadili na mambo ya ulinzi. Lakini vile vile sasa hivi kama unavyosema, muda mwingi sana nipo na mtumishi wa Mungu ya Profesa Nabii Dominic Kiboko ya Wachawi, ndo niko naye na ndo mtumishi pekee ambaye ni kwa sasa anafanya vizuri katika huduma yake na kaweza kunichagua mimi kuwa naye karibu. Kwa hiyo hilo nimelipokea na namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Yeah.
Pengine naye labda tuone sasa hivi unaokoka.
Huko sitakuwepo, lakini kazi yangu mimi ni ulinzi na mimi nimepokea mapokeo kwa sababu mtumishi ni mtu ambaye mwenye roho nzuri, ni mtu ambaye tunafanya naye kazi vizuri. Kwa hiyo nimempokea na yeye mwenyewe amenipokea, tunafanya kazi vizuri sana. Yes. Ukiangalia wale ni vijana wadogo, lakini ukiangalia wadogo wao wamepata pesa, fursa kwa muda mchache. Kwa hiyo kila mmoja anaangalia jinsi gani ya mafanikio aliyokuwa nayo, kwa namna moja ama nyingine ndio iko kinachosababisha waweze kuvimbiana, lakini kibinadamu inabidi tu kila mmoja tu akae katika engo yake aweze kufanya analoliweza.
Okay, mimi natamani kuona matamanio yako, labda pengine ukatamani wakawepo katika track moja, Harmonize pamoja na Diamond.
Yes, watafanya vizuri kwa sababu kila mmoja sasa hivi ana lebo yake, na katika hizo lebo zao kila mtu anafanya vizuri. Kwa hiyo wakiungana wanaweza kuleta picha nyingine, kwa hiyo inaweza ikaleta kitu kizuri zaidi.
Na wale ambao wanasema kwamba endapo Harmonize ataungana na Diamond atapoteza mvuto kwa mashabiki zake, kwa sababu watu walimpenda sana Harmonize wakati ambapo ana struggle mwenyewe, tofauti na ambavyo atataka labda kuungana tena na Diamond.
Mi ninachokiona ni yale ninakwambia kuwa hiyo ni biashara, na biashara huwa ina damage pale endapo mtu anaweza akafanya kitu kikinaweza kikasababisha biashara yake ikaporomoka. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine maono ya watu ndo yanapelekea huko kuonyesha hilo ambalo lilipo. Kwa hiyo wako sahihi. Endapo kama Diamond kweli atakuwa ameshirikiana na Harmonize, kwa sababu Diamond ni mkubwa kuliko Harmonize, Harmonize ili aendelee kukaa pale katika ukubwa wake lazima ajionyeshe kujitutumua, ila kama atajionyesha ni mdogo lazima atakuwa mdogo kweli. Yes.
Lakini kwa jinsi ambavyo Diamond anavyokuwa proud na Harmonize, kwani anakosea kokote?
Mi sidhani kama kuna makosa yote, kwa sababu mimi ninavyotambua mimi kuwa mtu ambaye aliweza kukutoa sehemu fulani na kufikisha sehemu fulani ni mtu ambaye anastahili heshima zake, kwa sababu Diamond alimkuta Harmonize ni sehemu ambayo yani hakuweza kufika pale bila kukutana na Diamond. Kwa hiyo Diamond anastahili heshima zake kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hata sasa hivi tu hata hii kujibizana tu mimi naona ni aidha utoto au ukiangalia watu wanataka platform, kwa sababu walipo sasa hivi ni wafanya biashara. Kwa hiyo sisi katika macho yetu tunaweza tukahisi wanajibizana, wanagombana, wanachukiana, kumbe unaweza kukuta ni biashara. Kwa hiyo zote navyo tuangalie. Haya.
Diamond alisema kwamba katika miaka yake ya miaka 15 katika mziki, anatimiza miaka 15 katika mziki, alisema kwamba anatamani ifanyike hafla yeye Harmonize na Ibla, lakini pia Mac Voice ambaye ni msanii wa Rayvanny, lakini mwisho wa siku Harmonize alisema kwamba hatoweza kufika katika hiyo sherehe na hatohusika kabisa. Pengine kwamba bado Harmonize ana kinyongo na kile ambacho kimeweza kutokea, kulipishwa milioni 600.
Kwa hiyo hapana, mimi hapo tu nilichoona ni biashara. Ya, ikishafikia mtu hatua tayari ambao unaenda kwenye biashara lazima kuna vitu fulani vile vina mipaka. Hiyo ni business bro. Ya, yuko sahihi.
Harmonize yuko sahihi.
Yupo sahihi kwa sababu hiyo ni biashara. Yes.
Lakini kwa heshima ya Diamond katika muziki wa Harmonize, it's like kama ni brother, yes, brother anahitaji support, basi ngoja nikamsupport. Kuna baya yote lakini kwenda kumsupport, so paka business.
Kusupport inawezekana, lakini naangalia support yenyewe unaitoa vipi. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza kusema bana, hii naweza nikasupport, lakini akiangalia katika upande wake support unaweza ukamletea madhara kwenye biashara yake. Hivyo vinawezekana. Kwa hiyo mtu akiona kuna naweza nikatoa support afu support ikaletea madhara kwenye biashara, mtu anaweza akadno hilo. Kwa hiyo yuko sahihi.
Okay, Harmonize aliannounce jana, kama sikosei, mara kwanza aliannounce kwamba anachukizwa sana katika chuki za watu katika sanaa yake ya muziki, kiasi kwamba anatamani hata kuacha muziki. Lakini baadaye akaja kutengua kauli yake kusema kwamba hawezi kuacha muziki, muziki ndio maisha yake mpaka anazeeka. Pengine kwamba Harmonize ni mtu ambaye anacheza na social networks, ama Harmonize ni mtu ambaye anapenda sana kiki.
Kwa msanii mimi nadhani kutengeneza hizi drama ni moja ya yeye kuendelea kusikika kwa jamii na watu wanamfuatilia. Kwa hiyo unategemea tu drama gani ataitengeneza na iwe katika mlengo upi, lakini msanii na drama ndo kama ni tabia yani. Kwa hivyo vitu kwa msanii ni kawaida sana. Yeah.
Kwa hiyo vitu kawaida kwa msanii.
Kawaida sana kutengeneza makiki, madrama kwa msanii ndo mambo yao. Tofauti niambie mimi mlinzi nianze kutengeneza drama ni uongo. Mimi shughuli yangu kwa ulinzi, drama wapi na wapi. Kwa hiyo kwa wasanii lazima waendelee kuongelewa, lazima waendelee kufanya vizuri, lazima watu wazee wamuongelee, iwe kwa mabaya iwe kwa mazuri. Na yeye anategemea atengeneze drama ipi ambayo watu wataipokea vipi. Lakini drama ambayo unaweza wakaipokea wakaipokea ni tofauti, ni ile drama ambayo itakwenda negative. Kwa hiyo msanii ndio anaangalia nitengeneze hii ambayo ni kundi kubwa la watu hawatalipokea vizuri, na yeye ndo anaamini kabisa hapo atazidi kwenda. Naona ni hivyo tu. Yes.
Okay.